Mtazamaji wa ASAM Online TV, ripoti za ASAM zimetufikia katika chuo cha utalii Maruhubi ambapo wanafunzi wanaenda kupatiwa elimu ya kutumia vizuri mitandao ya kijamii, jinsi gani ambayo wataweza kupata fursa mbalimbali kupitia katika mitandao ya kijamii. Na leo hii utakuwa nami mwanzo hadi mwisho, Hanifa Abdi, nyuma ya kamera ni Hamis Juma.
Zanzibar yetu hakuna matata.
Mr. Farouk can give us not only about new media, social media and other things, but he can also share about the social life of Bahrain and social life of here in Zanzibar, all we can get. So we are so happy to see him here. And I don't want to take much time, but I just want to say welcome all of you to this workshop. This workshop is very useful. I think will be so.
Napenda kuishukuru jumuiya ya Ishra Charitable Organization Zanzibar kwa kuandaa semina hii na kunialika mimi kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa semina hii muhimu kwa vijana wetu katika ulimwengu huu wa mawasiliano na teknolojia. Asanteni sana. Ndugu waalikwa, naipongeza jumuiya kwa kufanya mengi hapa Zanzibar toka kuanzishwa kwake miaka 5 iliyopita, ikiwa na lengo la kusaidia jamii hasa katika huduma muhimu za kijamii kama uchimbaji wa visima, kusaidia mayatima na wasiojiweza, ujengaji wa misikiti na nyumba za watu wenye mazingira magumu. Semina hii ya leo juu ya ubunifu katika matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii itatoa fursa kwenu kupata ujuzi katika kutumia vyema mitandao ya kijamii, sio kwa mawasiliano tu, bali pia katika kukuza na kuendeleza na kujitangaza vipaji vyenu pamoja na kujiongezea mapato. Ndugu waalikwa na wanasemina, katika mkusanyiko huu kuna wanafunzi mbalimbali kama nilivyotangulia kuwataja wa chuo chetu kutoka kada mbalimbali ambazo tumeziona kada hizi ni muhimu katika kupata mafunzo haya na kuweza kuyatumia mafunzo haya katika uwanja mpana, ubunifu na kuweza kujipatia kipato badala ya kutegemea ajira ya serikali, lakini pia nao kujiwezesha katika kupata kipato chao. Naomba nimshukuru ndugu Omar Farouk from Bahrain for coming here to Zanzibar to provide useful skill and techniques to our students. On behalf of the State University of Zanzibar, I would like to cast our healthy or our heartily feeling of appreciation to you that today you are going to motivate our students to become a great influencers as you are. Despite the tight schedule during your stay in Zanzibar, I wish to encourage you and your colleagues from Bahrain to take some time and explore our university and beauty of Zanzibar as a whole. The island endowed with the vast tourism attraction, including Stunning Beach, Freedom Islands, and lively market, where you can immerse yourself in our local culture and traditions and skydiving, just to mention few. Before you say goodbye, please make the most of the special chance to create memorial that will stay with you long after you have left. As one of our university program, hospitality practitioners from Zanzibar Institute of Tourism might be glad to assist you In your visitation. Without forgetting about the Zanzibar also is very beautiful for spice. This is a spice island and you can enjoy a lot about spice tour, and also you can enjoy tourism, tourist of Zanzibar, something about Jozani Forest. We have Jozani Forest and we have endemic species of trees and animal, specifically red colobus monkey. You can enjoy to see. Mwisho kabisa, nawashukuru tena Irish Charitable Organization Zanzibar kwa kuleta semina hii. Ni matumaini yetu SUZA kuwa semina hii itakuwa chachu ya maendeleo na mafanikio kwa vijana wetu hawa walioko hapa, na pia tuna matumaini makubwa kuendelea na mashirikiano makubwa kati yetu na nyinyi katika kupata wataalamu wa kada mbalimbali kutoka vyuo na taasisi tofauti za dunia kuja Zanzibar, pamoja na kuunganisha Zanzibar kwa mara nyingine na vyuo vingine vilivyokuweko Uturuki, ambao sasa hivi tayari tuna MOU na baadhi ya vyuo vya huko na tunaendelea kushirikiana specifically katika kada ya health and tourism. Baada hayo nasema asanteni sana.
Tumekuja leo hapa SUZA campus ya Maruhubi kufanya seminar ya social media, na tumekuja na wageni wetu kutoka Bahrain, na mtu mmoja katika yao ni maarufu sana katika social media. Ndio maana tumejifundisha, tumesomesha wanafunzi wa SUZA hapa kuhusu social media na vipi kupata pesa na vipi kupata elimu kuhusu social media.
Tulikuwa tunajikita zaidi kwenye masuala mazima ya elimu, tukitambua kwamba social media haina manufaa kwa mwanafunzi na kwa Watanzania kwa ujumla. Binafsi nimepokea mafunzo haya, tumeelekezwa namna gani mtu unaweza ukafanikiwa kupita social medias. Kulikuwa kuna steps mbalimbali zilikuwa zinaelekezwa kutoka na ndugu yetu kutoka Bahrain, Omar Al Farouk. Zile hatua zimetusaidia sana kufahamu namna gani mwanafunzi, namna gani mtu yoyote anaweza akafanikiwa kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, na mafanikio hayo yakaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, ikiwemo kwa upande wa uchumi na kuwa na ushawishi katika jamii kwa ujumla. Miongoni mwa hatua ambazo tulizokuwa tunaelekezwa, kwanza mtu kuwa na nia, na pia kuelezea ndoto yako kwa watu ili waifahamu na namna gani wataipokea, na pia vitu vyote kabla vitu vyote kabisa, timu au muhusika mkuu katika kufanikisha jambo lako ni wewe mwenyewe. Haina haja ya kutegemea marafiki na watu muda wa kuwa wewe mwenyewe haujaanza. Kwa hiyo kutokana na hayo na hatua nyinginezo ambazo zilikuwa zimeelezewa, imeninufaisha mimi kama mwanafunzi kuanza na kuwa na kuendeleza ndoto yangu ambayo niliyokuwa nayo ili iweze kaninufaisha katika upande wa mitandao ya kijamii.
Kutokana na short seminar tuliopewa leo, mimi kama mwandishi wa habari nimepata more knowledge kuhusu vipi nitaweza ku engage with the audience, yani vipi ninaweza kutengeneza uhusiano na wale wanaonisikiliza ama wanaonitazama, na vipi ninaweza kutumia social media kwa ajili ya kupata kipato. Pia nawashauri vijana wenzangu wasitumie social media kwa ajili ya kuenjoy tu na kupoteza pesa, kwa sababu wanaweka tu bando, wanaangalia tu video TikTok na sehemu nyingine, lakini hawatumii social media kwa ajili ya kupata pesa.
Mitandao ya kijamii ni sehemu kubwa ya kuweza kujipatia fursa mbalimbali, na leo hii limedhihirika katika chuo cha utalii Maruhubi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hanfa Abdi, nyuma ya kamera ni Hamis Juma. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.